Tumegundua njia nzuri ambayo unalima kidogo lakini kenye tija na kinakuletea faida. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro ambalo waasisi wetu wa kwanza walitulea kwa namna ambayo tulivyo sasa hivi. Kwa kweli tumethamini sana kilimo msitu, na ndio maana mashamba yetu hasa hapa nilipo shamba letu la Fahamu Tumaini tumekidhi sana katika msitu kwa sababu tunatambua faida zake. Faida zake ni kwamba kwanza, kutunza mazingira; pili, kuhifadhi ardhi; tatu, kutupa pia matunda na namna ya kuishi katika kilimo msitu. Mfano, tunapata mbao za kuweza kuendeleza majengo yetu au nyumba zetu katika miradi yetu. Pili, tunapata pia kuni ambazo sisi mara nyingi tunatumia majiko yanayotumia kuni. Tatu, inatusaidia kufanya hali ya hewa ikubalike sehemu zote ambazo tumeweka kilimo msitu. Mfano, hali ya mwaka huu ambayo ni tete sana katika hali ya kunyesha mvua, lakini sisi tunaamini kwamba angalau kilimo msitu inatusaidia kuvuta hali ya hewa, hatubaki patupu. Kama ulivyoona hapa kuna green, tumepata matunda na mavuno mengine, mfano maharage, mahindi hayajafikia standard, lakini angalau hatutoki patupu kwa sababu ya faida ya kilimo msitu. Kilimo msitu pia inatusaidia kwa mambo mengine mengi. Mfano, tumejifunza aina za mboji: mboji moto, mboji baridi na mboji vuguvugu. Hii katika shule yetu tunayoendelea sasa hivi, tukiwashukuru sana Mwalimu Medi na wakufunzi wengine walivyotufundisha, kwa kweli kwetu imekuwa rahisi kupata material kwa sababu tunaenda tunaokota yale, tunapruni miti, tunaitumia kwa ajili ya maandalizi ya matuta ya kina kirefu. Na hii kilimo msitu imetusaidia pia kwetu sisi katika wageni waliotujia kipindi hiki, mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuja kujifunza kilimo hai. Tumepata material ya kuweza pia kuyatumia kwa ajili ya maandalizi ya matuta ya kina kirefu. Tumejifunza matuta ya kina kirefu aina nne. Aina ya kwanza ni ile ambayo unatandaza matandazo ya haya haya mabaki ya kilimo msitu, majani, magogo, mbolea, mbolea mboji pamoja na udongo. Aina ya pili ni matuta ya kina kifupi. Hayo hayo pia unatandaza magogo, majani mabichi, majani makavu, mbolea mboji pamoja na matakataka yote ambayo tunakusanya chini ya miti ambayo sisi tumeiotesha. Yanatusaidia pia kwa ajili ya kutengenezea hayo matuta. Aina nyingine tumejifunza pia, hata kama hatuna kilimo msitu sehemu nyingine za taasisi yetu, kuna tuta ambalo unachimba kina kifupi, udongo wa kwanza unaweka pembeni, udongo wa pili unatifua, unaweka mbolea. Step ya kwanza, step ya pili unachota ule udongo wa juu, unachanganya na mbolea, unafunika. Hatujatumia material ya msitu, lakini hiyo ni rahisi kwa pale jumuiya ambazo sisi bado hatujaweza kuotesha kilimo msitu.
Hilo limenifurahisha sana kwa sababu kuna sehemu nyingine pia bado hatujaweza kustawisha kilimo msitu kama shamba la Farm Tumaini, shamba la Huruma ambapo tulienda pia kutembelea, shamba la Pofo, Mandaka na shamba la Maili Sita. Basi kwa mfano pale Maili Sita bado na kuna walelewa, basi tutatumia hii aina ambayo ni ya kina kifupi ambacho hakihitaji gharama ya kilimo msitu, na iwe kwetu sisi itakuwa rahisi. Namshukuru sana Mungu aliyepanga siku kama hii na wakati kama huu katika shirika letu la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Mungu aendelee kutukuzwa.
Sista amezungumzia juu ya mboji. Pengine anayekusikiliza au anakutazama sasa hivi hawezi kujua mboji nini maana yake. Mboji maana yake ni nini na namna ya kuandaa mboji ikoje?
Mboji ni rasilimali yoyote iliyo kwenye mashamba. Utaitumia bila kuichoma au kutupa ovyo ovyo. Mfano, mboji baridi ni mboji ambayo unachanganya majani makavu, aidha umevuna mahindi au umevuna majani ya miti ambayo umepluni miti ambayo yenye kivuli, umefagia mbolea ya ng'ombe ambayo ni mbichi, ambayo ya mifugo ya ng'ombe au nguruwe, unachanganya sehemu moja, iwe ni shimo ambalo umeliandalia rasmi kwa ajili ya hiyo mboji baridi. Unapochanganya ukishamaliza kuchanganya kila wakati utageuza, hiyo haigeuzwi, inakuwa tayari baada ya miezi 6. Unakuta umepata mbolea nzuri ambayo itakufanya usitumie mambolea mengine mengine ambayo yana chemical, ambayo inakufanya wewe sasa ukiti katika kilimo hai ambacho hakihitaji utumie chemical wala madawa madawa au mambolea ambayo huna uhakika nayo. Hiyo ni mboji ya kwanza. Watazamaji ambao mnaniona na mnanisikia, ni mbolea nzuri sana ambayo haihitaji gharama kubwa na itakufanya wewe uwe na afya njema, afya nzuri, itakukinga katika maradhi yako ya mwili, utapatwa na magonjwa haya mfano kansa na mengineyo ambayo watu wanasikitika na kuona hofu kwa ajili ya madawa mbalimbali ambayo yanatumiwa katika vilimo hivi vya kawaida. Basi mboji aina ya pili ambayo ni mboji moto. Mboji moto hasa hasa inadili na majani mabichi ambayo utakusanya tu sehemu ambayo hujachimba shimo, unayapanga standard kwamba umeanza labda na majani makavu, unarudi unaweka majani mabichi, unaingia unaweka labda mbolea ya ng'ombe ambayo unajua kwamba pengine ulishaikusanya mahali, unaweka level nyingine. Kadiri ile mbolea inavyoenda juu, ni kadiri hiyo hiyo utaongeza nyenzo pembeni na pembeni iweze kupanda mlima. Na hiyo mboji moto ni lazima uwe umejiandaa kwa ajili ya kugeuza geuza na iweze kuiva mapema na uweze kuitumia mapema. Hiyo unaweza kutumia hata katika mwezi mmoja, labda siku 21, kadiri ulivyoandaa yale material yakakaa sehemu moja, baadaye ukaja kuyapangilia. Hiyo ni mboji moto. Mboji vuguvugu ni mboji ambayo unaweza ukatafuta material mbalimbali ambayo labda pengine umelima mboga, umepika labda majivu yako ambayo yale yanabaki mabaki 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 ya majivu, unakusanya sehemu moja, labda ukuta umeandaa shimo. Baada ya lile shimo, una kila material ambayo pengine umelima mboga mboga huko, yale mabaki yake unayaweka. Pengine umefagia mbolea ya kuku unaweka ndani yake. Pengine umefagia hata katika kuandaa mandhari au katika mazingira ya nyumbani, umefagia matakataka yote unayaweka ndani yake, yanaiva taratibu taratibu. Baadaye unapata mbolea ambayo ni mbolea safi na mbolea inayokusaidia kufanya kuhifadhi maji ndani ya ardhi na hutatumia sana maji mengi. Basi mtazamaji unayenitazama, ninakushauri kwa namna ambayo sisi tunaendelea kujifunza kilimo hichi Kilimo hai. Na wewe katika kunisikiliza basi uwe na maandalizi hayo ili uweze kupata afya njema na uweze pia kuwafundisha wengine afya njema kwa kutumia kilimo hai. Ninaposema kilimo hai, wengine watasema hicho kilimo hai hatukielewi. Maana ya kilimo hai, kuna mambo manne muhimu ambayo yanapaswa kuzingatiwa. Kwanza, sio kwenda kulima tu, zingatia afya. Jambo la kwanza ni afya ya binadamu na afya yako wewe ambaye ni mhusika mkuu wa kupenda kujifunza kilimo hai. Pili, kutunza mazingira. Kutunza mazingira ina upana wake. Aidha wewe umelima mboga mboga, umeanza kibustani chako kidogo hapo, unahitaji kutunza mazingira. Kila chochote unachokipata ndani ya ile bustani kitumike kwa faida ya ile ardhi kwa ajili ya kupata chakula kizuri. Pamoja na hivyo, kuna makando kando, labda makaratasi yametupa huko, labda makopokopo, labda ya mbegu umeleta katika maeneo yale hayahitajiki. Ndio maana ya kufanya mazingira, kutunza mazingira, inabidi uyaondoe katika yale maeneo, yawe daima yanabaki maeneo masafi na yenye tija. Kutunza mazingira pia kujitunza wewe mwenyewe katika hali ya usafi. Ina maana katika bustani yako umelima mboga, alafu mtu akakukuta labda mfanyakazi yuko amevaa chafuchafu, amevaa manguo ya hivi hivi, labda mikono sio misafi, anakuhudumia, anakuchumia zile mboga, sivyo? Pia mazingira yanadai pia usafi, ili unapohudumia pia yale mazao unayolima pale yaweze kufaidi na kufanya mtu awe na hamu ya kutamani kula kutoka katika kile kilimo hai. Mazingira pia yana upana wake. Mazingira yanahitaji pia katika mipaka yako ya bustani, weka kinga. Unaotesha kinga ya kufanya ili usiendelee kutumia makemiko haya ambayo yanatuathiri. Pembeni unaotesha labda mlonge, mti unaoitwa mlonge, au maarubaini au pilipili kuzungukia maeneo yote ya bustani. Unapootesha hivyo inakufanya kwamba hali yoyote ya mdudu anayetaka kuingia pale basi atapambana na ile kinga ulioweka pembeni. Aidha unaona labda pengine bustani zimeoteshwa vitunguu vilivyozunguka katika vipande vipande ambavyo umepima kwa standard, katika iwe rahisi katika kumwagilia na kuotesha mbegu. Vile vitunguu pia ni dawa, inazuia aina zozote zile za wadudu wanaoweza kupata labda mboga zako, labda matunda yako. Kama unavyoona hapa niliposimama ni sehemu ya matunda, na unaona chini ya matunda bado mimi katika kujifunza nimeanza sasa ku apply kuweka mulching ili nisitumie mbolea ya aina nyingine yoyote. Inafanya ile ardhi maji yanazama katika mizizi ya tunda hili. Na mulching niliyoiweka hapa, tuna kahawa tunayoilima hapa, maganda yake daima sisi tunayaweka huko, kwa sababu unakuta saa hiyo hiyo yametoka kwenye kahawa, yana maji maji, tunayamweka na aina yoyote tunayofeka katika maeneo haya tunayaweka kwenye matunda haya, yanapata mulch ya kutosha na yanapata mbolea ya kutosha. Hatutumii labda unasema labda yameshikwa ugonjwa tunatumia dawa. Hiyo pia ni kinga ya kutusaidia kulinda afya. Jambo lingine la tatu ni haki na usawa. Haki na usawa ni kwamba haki ya binadamu. Wafanya kazi ulio nao, hakikisha unalinda haki yao katika mishahara yao ya kuridhisha, unalinda afya yao katika kuwapa vifaa ambavyo vinahitajika katika kilimo, labda boots, gloves wakati anapohitaji labda kuchanganya mbolea na mambo mengine ambayo yatamfanya na yeye aweze kujisikia anafanya kazi kwa raha na amani. Ndiyo usawa na haki.
Usawa na haki pia, uwe na haki ya kumjali mfanyakazi wako. Uone yule mfanyakazi anahitaji kujifunza kwako wewe unayempa ule wajibu, na aone pia yeye katika kutoka hapo amejifunza nini yeye katika familia yake au katika maeneo aliyotoka, ataenda kufanya nini. Kwa hiyo naye aweze kujifunza elimu hiyo, aweze kwenda kuambukiza pia katika familia anakotoka. Je, asibaki tu ndani ya yale maeneo yako anayofanyia kazi akawa hajatoka na chochote cha kumwendeleza katika maisha. Jambo la mwisho, uwe makini katika usimamizi, yaani usimamizi bora. Kilimo hai kinahitajika kuwa na usimamizi bora. Na mbolea ya kwanza katika kilimo hai, miguu yako wewe msimamizi, kwa sababu ni lazima uende uhakiki, utembelee, ujue kwamba kile kitu kinaenda katika wakati wake na katika standard. Mtu akikuuliza labda mbolea ya kwanza wewe katika kilimo chako hai, ni lazima useme kwamba ni miguu yako wewe ambaye ni msimamizi, kwa sababu unabidi ufuatilie kila sehemu, uende ukahakiki kwamba kilimo chako kina tija. Na katika kujifunza kilimo hai na kutengeneza matuta haya ya double deck ambayo ni matuta ya kina kirefu, nimegundua njia nzuri ambayo unalima kidogo lakini kenye tija na kinakuletea faida kuliko yule anayelima kikubwa alafu hakina faida. Tuta la kina kirefu lina gharama yake, lakini ni basi ile gharama basi itakuletea faida. We mtazamaji unayenitazama, ninakushauri kwamba tumia gharama kutengeneza tuta la double deck au tuta la kina kirefu kwa malighafi au aina zozote zile ambazo ziko katika maeneo yako na maeneo ya mazingira, kwa ajili ya afya yako, afya ya familia, afya ya ulimwengu mzima, ili kile kilimo kikupe tija, ule wewe upate kipato. Kwa sababu kama tuta moja la double deck unaweza pia ukaotesha vitunguu na ukavuna labda vitunguu vya 100,000 tuta moja, ni nini umekosa? Kwa hiyo hata kama una kisehemu kidogo, wewe mtazamaji unayenitazama, tumia ile sehemu ndogo kwa maarifa na juhudi, ili uweze kupata kipato chako na kipato cha kuweza kuendeleza familia yako.